Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabbi. Ya Rabbi ij'al hadha shahra alqadima shahidan lana la alaina. Farij fihi alkurub wastur fihi aluyub waghfir fihi dhunub ya allama alghuyub. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu ma lahu athani. Ya man idha qultu ya maulaya labbani ansa fatadhkurni fi kulli naibatin fakaifa ansaka ya man lasta tansani. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana Muhammadur Rasulullah yunadi ala al-ummati wa yaqul qad ja'akum shahrun mubarak tuftahu fihi abwabul jannah wa tughlaqu fihi abwabun nari wa tusfadu fihi shayatin layluhu qiyamun wa naharuhu siyamun man adda tatawwu'an fihi kaman adda faridatan fima siwahu wa man adda faridatan fihi kaman adda 70 faridatan fima siwahu fihi laylatun khairu min alfi shahr man hurima khairuha faqad hurim. Sayyidi Abul Qasim ya Rasul Allah akrim bi khalqi nabiyyin zanahu khuluqun bil hilmi muttasifun bil husni muttasimi ka'annahu wa huwa fardun fi jalalatihi fi askarin hina talkahu wa fi hashami. Salli alayka Allah salli alayka Allah ya alam alhuda mahabbati an-nasaim wa ma nahat ala al-aik al-hamaim faya humat al-islami wa hurras al-aqida usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Ama watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia kheri Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama vile ambavyo nilistahiki nafsi yangu kuihusia jambo zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, kwa hakika tupo katika mlango wa kuingia katika chuo kimoja kikuu, nacho si chengine ni funga. Tuko mlangoni, pengine kesho, pengine kesho kutwa tayari watu wataanza masomo katika hicho chuo. Kwa hiyo hutuba yetu ya leo itazungumzia kuhusiana na hili ambalo tunalo mbele yetu, kama ambavyo inajieleza katika utangulizi. Na hutuba yetu ya leo tutaishi katika maswali mawili, kwamba kuna chuo kiko mbele yetu kesho au kesho kutwa. Chuo hichi sijui, swali nambari moja tutajiuliza, tumejiandaa vipi katika kuingia kwenye chuo hichi? Kwa sababu siku zote mtu anapoamua kuingia kwenye mafunzo fulani lazima ujiandae kwa ajili ya mafunzo yale. Sasa sisi Waislamu, karibuni kesho au kesho kutwa tutaingia kwenye mafunzo, tutaingia kwenye chuo hicho kinachoitwa funga, siam. Swali namba moja tujiulize, tumejiandaa vipi kwa ajili ya kuingia mafunzo hayo? Hili swali namba moja tutajiuliza. Lakini swali la pili tutajiuliza, limadha wadaa Allahu siyama baina al-imani wattaqwa? Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala akaiweka katikati funga baina ya imani na taqwa? Funga akaiweka katikati pale aliposema ya ayyuhalladhina amanu.
Enyi mlioamini. Kwa hiyo imani imetajwa kwanza. Kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa kufunga. Baada ya iman ikatajwa funga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa kwa waliopita kabla yenu, la'allakum tattakuna, ili mupate kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo katika aya kuna mambo matatu: al-imanu awwala, thumma siyama thaniya, baada dhalika at-taqwa thalitha. Funga imekaa katikati. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, al-imanu awwala, imani imekaa kwanza. Kutiba alaikumus siyam, as-siyamu thaniya, funga imetaja nambari mbili. Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakuna, mwisho kuna kitu chaitwa taqwa. Kwa nini hii funga Allah akaiweka katikati baina ya imani na takwa? Lakini kabla ya kuingia huko, ma huwa siyam? Nini siyam? Asiyam lughata al-imsak. Neno siyam kilugha manake ni kujizuia. Al-imsaku an kulli shay'in alladhi turidu an tamsikahu huwa yusamma siyam. Kila kitu ambacho utaamua kujizuia, siyam manake ni kujizuia. Kujizuia na chochote kile. Ukiamua kujizuilia kitu fulani, kilugha inaambiwa wewe una siyam. Kama vile Mama Maryam aliposema kwamba kuambia wale watu waliokuja kumuuliza, akaambia inni nadhartu lirrahmani sauma falan ukallima alyawma insiya. Mama Maryam alipojifungua mtoto akawa hajui atajibu nini mtaani, anaulizwa na anamwambia Mwenyezi Mungu kwamba mimi ya Rabbi najisikia bora nife kabisa. Anamwambia fa imma tarayinna min albashari ahada, utakapoonana na binadamu yoyote akakuuliza huna la kujibu, fakuli, wewe mwambie tu inni nadhartu lirrahmana sauma, nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu wa rehma, asauma, nimefunga. Hakuwa na funga ya kufunga hii funga tunayojua mimi na wewe. Yeye kajifungua leo, aliyejifungua hafungi, maana mpaka amalize nifasi ndio afunge. Sasa ikajifungua tu kujifungua, Isa mwana wa Maryam anasema inni nadhartu lirrahmani sauma, mimi nimeweka nadhiri kwa mwingi wa rehma, sauma, nina saumu, nimefunga. Kufunga kwake yeye, falan ukallima liyauma insiya, kwamba sitozungumza na binadamu yoyote. Kajizuia kuzungumza na binadamu, ndio funga yenyewe. Kwa hiyo neno saumu kilugha manake ni kujizuia na chochote. Ukiamua mimi najizuilia na kitu fulani, kilugha unaambiwa una siamu wa kitu kile. Kama Mama Maryam alipojizuia, leo siongei na mtu, akasema nimefunga, radhatu birrahmani sauma. Hii ndiyo maana ya saumu kilugha. Lakini sisi hapa hatukusudii kuzungumza saumu kwa maana ya kilugha, tunataka tujue saumu kwa maana ya kisheria. Ama saumu shar'a huwa al-imsaku anil muftirati min tulu'i al-fajr ila ghurubi shamsi. Ama neno saumu kisheria maana yake ni kujizuilia na vile vyenye kufunguzisha, si kujizuia na chochote tu. Kisheria ukisema saum maana yake ni kujizuilia na vile vyenye kufunguzisha. Vyenye kufunguzisha viko vingi. Kwa hiyo kila ambacho kinafunguzisha ni kujizuia na vitu hivyo, kuanzia toka kuchomoza kwa alfajir sadiqi mpaka kuzama kwa jua. Hii ndiyo maana ya saumu kisheria. Kwa hiyo mbele yetu tuna saumu, ni mgeni ambaye tumeletewa waumini. Allah amesema kutiba alaikum siyam, mmefaradhishiwa funga, kawaita waumini. Tunajiandaaje kufungia kwenye chuo hichi? Tumejipanga vipi? Tukiulizana kila mmoja akwambia mimi nishajipanga. Umejipangaje? Kwambia nishanunua tambi kilo 20. Huyu mgeni watu hawajipangi kwa kuweka tambi wala kuweka maharage wala kuweka majimbi wala kuweka sijui nini na nini. Huyu si maandalizi yake hayo. Lakini la kusikitisha Waislamu sisi leo, maandalizi yetu tunayoandaa kwa kumpokea mgeni huyu huwa mara nyingi wale wacha Mungu basi wampokea hivyo, maal asafi shadid, yani kwa masikitiko makubwa sana. Yule mcha Mungu leo ndio anajiandaa kumpokea mgeni huyu kwa kuweka mavyakula sana, maana inaonekana kwa ufahamu wetu kama kwamba ni mwezi wa kula kula sana, kwa sababu unakuja kutuzuia kula. Kwa hiyo mtu atakapopewa ruhusa ya kula ale kweli kweli, ndivyo ufahamu wetu.
Na kwa ufahamu huu ndiyo maana utawakuta wanawake wa Kiislamu, kwa sababu zetu sisi wanaume, ukiingia mwezi wa Ramadhani wanaanza kuingia kupika tokea saa 4. Yaani sisi kwenye madarasa tunaosomesha kina mama, unakuta darasa unaipanga Ramadhani pengine saa 2 asubuhi. Basi ukifundisha ikifika 3, 3:30, unawakuta kina mama wanafunzi unawahisi hawakuelewi tena, wanakuwa kama chapati, kakaa huku mara kageuka huku. Chapati kwa sababu haikai pamoja, inageuzwa geuzwa, ukiiacha inaungua. Anahisi achelewa sasa kwenda kuanza kupika, kwa sababu kapangiwa mafutari tele apike. Kwa anaanza kupika tokea saa 4 mpaka adhana ya magharibi, yeye bado hajamaliza kupika. Mpaka nyinyi sisi wanaume twatoka msikitini waenda nyumbani kufutari, yeye bado hajamaliza. Unamkuta kuswali bado hajasali, anahangaika hangaika bado. Akikaa kufutari, akimaliza kufutari bado kuna kupika tena. Bwana mkubwa lazima apikiwe ubwabwa, daku. Analala saa 4 5 kachoka. Halafu twasema ni mwezi wa ibada. Atafanya ibada gani huyu? Ibada yake ni kule kupika. Maana la kushangaza Waislamu, miezi kama hii ya kula na mchana, Muislamu apika chakula kimoja tu. Akiamua leo muhogo muhogo, akiamua leo sembe ni sembe, akiamua sijui kitu gani ni kitu gani tu. Lakini Ramadhani imekuwa kama kwamba ni haramu kupika kitu kimoja. Lazima apike marage, apike tambi, apike kababu, apike nini, apike nini, apike nini. Unamkuta mtu kazungurukwa na vyakula. Ukitaka kufutari mkano kwanza unakaa angani, haujui utue wapi, unajishauri utue hapa kwenye maharage au utue hapa kwenye tambi au sijui utue hapa kwenye kababu, sijui utue hapa. Unakula wewe kweli hizo zote? Kwa hiyo linalotokea baada ya kufutari, unakuta kuna mavyombo tele yaliyochafuliwa, mwanamke akakoshe mavyombo tena mengine. Halafu tukijisema tusema mwezi wa ibada. Ibada hizi ni kwa wanaume tu, wanawake kwao ni kupika kwenda mbele basi. Haya sio maandalizi ya funga. Funga maandalizi yake ni yale maandalizi ya kiucha Mungu kwa mujibu wa mambo yake. Kila mgeni anaandaliwa kwa lile ambalo aliridhia. Wewe unapokuwa na mgeni anakuja kwako akakupa taarifa ukajua fulani anakuja kukutembelea, tena unamuuliza kabisa, shekhe, wapendelea nini? Maana usije ukamwandalia vitu ambavyo yeye hatumii. Pengine unakuja kumwandalia biriani lakini umepika ya nyama ya ng'ombe, yeye hali ng'ombe. Unamuuliza, shehe, ng'ombe unakula? Ah, nakula. Ndio unaandaa vizuri. Asili kuku unakula? Eh, kuku nakula. Unaandaa kuku. Usije ukampokea mgeni wako kwa kitu ambacho yeye hapendi. Sasa na huyu na yeye anatakiwa apokewe kwa kuandaliwa yale ambayo yeye mwenyewe ayapenda. Huyu hapokei kwa day out. Watu wanaita vunja jungu, siku hizi wamebadilisha. Maana Waislamu tuna mitihani kweli kweli, tumekuwa mafundi. Tukiona ili jambo hili baya na jina lake pia baya, tunataka hatuwezi kuliacha, lazima tulifanye. Basi tunatafuta jina jingine tulipachike lionekanwe ni zuri. Zamani ikiitwa vunja jungu, yani Waislamu ikikaribia kama hivi Ramadhani, pengine kama hivyo kesho, leo watu wanakwenda kuvunja jungu. Ukisikia kuvunja jungu, manake wanakwenda kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu wao wamefahamu kwamba kuna kuja mwezi mzima, huu mwezi Waislamu tutakuwa gerezani, gereza la kukaa na njaa, gereza la kutokufanya starehe. Mtu atakuwa haruhusiki kufanya starehe. Kwa hiyo kwa kuwa mwezi mzima nitakuwa niko kwenye kifungo, siwezi kufanya, sina ruhusa, basi vurugu lote la mwezi mzima enda lifanya siku moja ile anaokwenda kuvunja jungu. Kwa hiyo siku hiyo huko watu watalewa sana, watazini sana, watafanya vurugu sana, watafanya maudhi sana, watacheza ngoma sana, kwa sababu kuna mwezi mzima atakuwa hayapati yale. Zamani ikiitwa vunja jungu, lakini imesemewa semewa na jina lenyewe ndio kuvunja vunja jungu limekaa vibaya vibaya. Basi sasa hivi hawaiti vunja jungu, wanaita day out, kizunguzungu hivi, kwambia tunatoka day out, yani siku ya kutoka nje, si ndio? Wanakwenda sehemu kutembea. Kutembea si tatizo, lakini wanakwenda kutembea kwa kufanya maasi. Haya si maandalizi ya mgeni huyu kumpokea, na wale wanaompokea kwa upokeaji huu wamekula hasara. Ndio ile hadithi tulioisoma nyuma, Mtume salama ilikuwa kila ukifika mwezi huu wa Ramadhani, Mtume alikuwa akiwaambia masahaba zake, kad jaakum shahrun mubarak, kwa hakika umekujieni mwezi wenye baraka. Huu mwezi una baraka. Kwa kuwa una baraka, we usihofu mambo ya futari ukaanza kuweka mitambi mengi, maana unaona wewe utakuwa na njaa. Bwana, huu mwezi una baraka na utashangaa. Na ndiyo maana unakuta mtu ambaye hana imani vizuri na Mwenyezi Mungu na huu mwezi, ikikaribia anaanza kulalamika na kuambia balaa, Ramadhani inakuja, futari itakuwa shida, sijui kila kitu kinapanda bei, sijui itakuwa shida. Ramadhani si shida, kila kitu kinawepesika. Na ukitaka kulihakikisha hilo, hebu fanya fuatilia mwezi huu inshallah, Allah akitupa uhai ufuatilie. Unakuta ile ukimalizika, basi unatamani ile siku kuu, ule mwezi usiishe. Maana wewe unaokuja ndo sasa unahisi kwamba sasa ndo matumizi sasa yanakuja huko sasa. Unahisi kwamba sasa balaa inakuja huko mbele. Huko kwenye Ramadhani unatamani isitoke Ramadhani kwa sababu ya unafuu hata wa kimatumizi. Ukiacha ile imani kwamba kiimani Mtume salama akasema umati wangu ungekuwa wanafahamu zile zipatikanazo katika kheri kwenye mwezi wa Ramadhani, wengefahamu kwa patikana kheri gani, wengetamani uwe mwaka mzima. Ukiacha mbali ya hiyo, hata hana imani yule mwenye ubahili wake tu ambaye ana bajeti ya kimatumizi, basi kwenye Ramadhani kuna bajeti zaidi matumizi. Wataka mwenyewe tu kufanya hali. Ndio kama hivyo, waekame vyakula 50 wafutari wewe bwana, waitafuta mwenyewe. Lakini hakuna hasara kama hivyo. Kwa hiyo anasema umekujieni mwezi wenye baraka, tuftahu fi abwabu janna. Baraka hizo, miongoni mwa baraka ni kwamba mwezi huu milango ya pepo yanafunguliwa, yako wazi. Sote sie twahangaika tunavyohangaika, tunakuja msikitini kuswali, twafanya tufanyayo, twalengo na madhumuni, kila mmoja ataka pepo. Sasa milango ya pepo katika mwezi huu, anasema Mtume, iko wazi, inafunguliwa, watu waingie. Watughlaqu fi abwabu nari, milango ya moto yanafungwa, kwa maana hakuna kuingia motoni. Ukimkuta mtu anaingia motoni Ramadhani, huyo sijui imekuwaje, kwa mwenyewe sijui inaonekana apenda sana, lakini milango ya moto Ramadhani inafungwa. Lakini pia sema watusfadu fi shayatin, mashetani pia wanafungwa. Kwa ukimkuta mtu anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi wa Ramadhani, ni yeye mwenyewe, asimsingizie shetani na ibilisi. Ibilisi kafungwa, ni nafsi yake mwenyewe imekuwa ibilisi, inampeleka kwenye kufanya mabaya. Lakini Ramadhani shetani kafungwa. Lailuhu qiyamun, usiku wa Ramadhani, kila usiku wa Ramadhani kuna ibada ya qiyamu laili. Sisi hatufanyi hicho kitu. Naharuhu siyamu, mchana wake kuna ibada ya siyamu ya kufunga. Man adda tatawua fihi, atakayetekeleza sunna katika mwezi wa Ramadhani, ukafanya ibada ya sunna katika Ramadhani, anasema analipwa kama adda faridhatan fi masiwahu, analipwa kama aliyetekeleza ibada ya fardhi katika mwezi usiokuwa wa Ramadhani. Lakini waman adda faridhatan fihi, atakayetekeleza fardhi katika mwezi wa Ramadhani, kama adda 70 faridhatan fi masiwahu, analipwa sawasawa na mtu aliyetekeleza fardhi 70 kwenye mwezi usiokuwa Ramadhani. Wewe wataka nini tena? Yaani ukiswali Ramadhani ile ya dhuhuri mathalan, umeswali ya dhuhuri moja, basi ni sawasawa malipo yako umeswali adhuhuri 70. Ukiswali la asiri hivyo hivyo, kwa siku unaswali swala 5 za faradhi kwa mfano, basi 5 mara 70, panga hesabu mwenyewe, mimi nilikimbia shule. Kwa kila siku wewe baraka ndogo hizo, wataka nini tena? Ukaingie motoni kwa sababu gani? Wataka mwenyewe yaonekana. Lakini hakuna sababu kwamba mwanadamu eti kesho akapimiwa amali zake eti mema yazidiwe na maovu. Ni kitu cha ajabu, haiwezekani kwamba eti mtu akapimiwa matendo yake yakaonekana mema ni machache yamezidiwa na maovu. Yazidiwe vipi? Wakati huku ukifanya moja kuanzia 10 ndio kama mpaka 70 mpaka 700, na huku ukifanya ovu moja wapewa ile ile moja, vipi yakazidiwe? Eti jamani, chukulia mfano kuna vibubu viwili, huku watia 10,000 10,000, huku watia 100 100. Ukitia huku 10 huku 100, huku 10 huku 100, halafu eti ikazidi huku kutoka 100 100 ndio kukazidi huku. Si ajabu hiyo? Ni vitu vya ajabu. Hasa kwa nini tukafike huku wakati ibada moja walipa 70 we ya fardhi, Hizi ni katika kheri, na ndio maana pia akasema fihi lailatun, ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna na usiku mmoja ambao khairu min alf shahr. Usiku huo ibada yake ukiifanya inakuwa bora kuliko ibada ifanywayo kwa miezi 1000 mfululizo. Umenyanyuka umeswali rakaa zako mbili tu kwa mfano katika usiku ule wa Lailatul Qadr, basi faida yake na malipo yake unampita yule ambaye miezi 30 kasimama aswali, hapumziki, aswali tu aswali tu, kitu ambacho hakiwezekani. Hizi zote ni katika fadhila, na ndiyo maana mwisho akasema Mtume, man khurima khairuha faqad khurima, atakayenyimwa kupata kheri za mwezi wa Ramadhani huyo ndiyo aliyenyimika kweli kweli. Yaani atakayekosa hizi, huyo ndio mkosaji. Ukitaka kujua mkosefu basi ni huyo. Kwa hiyo mkosaji atakosa hizi fadhila kwa sababu akiwa hajui jinsi gani ya huyu mgeni kumpokea, ndio atakosa. Lakini kwa kila ambaye anajua huyu mgeni anahitaji nini, apenda nini, ataka nini, nini hapendi, nini hataki, ukampokea kwa vile atakavyo, hizi kheri hauwezi ukazikosa. Allah tujalie tuzipate inshallah. Na ndiyo maana ukitoka unaondoka na kitu kinaitwa takwa. Lakini masikitiko makubwa sisi kwetu tunaandaa sivyo. Hivi kuna wengine maandalizi yao weshanunua karata kwa ajili ya mwezi huu tu, weshanunua karata. Kama hawajanunua wengine weshachanga, kesho watanunua. Yaani imekuwa ni mwezi wa kucheza karata sana. Wengine weshachonga mabao, wengine weshatengeneza madrafti, wengine weshatengeneza makeram, wengine weshatengeneza yale maslimpuli sio madegani ya kukaa na majiti hivi kama wanakosha maiti. Unawakuta watu wako hapo, anakwambia anapoteza muda, manake funga inakuwa nyepesi. Una muda mwingi wa kupoteza wewe. Hebu utoe sadaka huo muda wako, kama ikiwa wewe una muda mwingi wa kupoteza. Kuna wengine hawana muda, muda wao haurutoshi kutekeleza mambo ya maana. Wewe una muda wa kuchezea, wa kufanya mambo ya kipumbavu, unapoteza muda. Wagaie wengine kama kitu cha kugaika, mgaie mwingine. Kuna imamu mmoja alisema, lau ingekuwa muda ni kitu cha kununuliwa, asema mimi ningenunua muda kwa wale ambao wana muda wa kuchezea. Maana asema mimi muda wangu haunitoshi, tokea naamka nafanya harakati za kulingania dini hii, kuandika vitabu, kusomesha watu, kufundisha watu, sijui kufanya nini, mambo ya kheri tu, mpaka nafika kulala simalizi. Halafu kuna watu wana muda wa ziada wanauchezea. Ingekuwa wauzwa ningeununua kwa watu kama hawa. Ndio maandalizi yetu. Tunatengeneza bao, mtu aje aseme uongo, wakati katika vitu vinavyofutarisha vinavyofunguzisha funga ni kusema uongo. Na tumetoa definition hapa ya neno siami kisheria ni kujizuilia na kila chenye kufunguzisha. Sasa we ukicheza bao, ukicheza karata, basi utafunguza, kwa sababu vile vinavyofunguzisha pia utavifanya. Miongoni mwa vifunguzishaji ni kusema uongo. Ukicheza bao ni uongo kwenda mbele, unasema nakula nyumba wakati hujala nyumba, si uongo nini huo? Unasema nina mtaji mkubwa wakati futari nyumbani hujaeka, huna futari, una mtaji mkubwa washindwa futari. Unasema nasafiri wakati uko hapo hapo, ni uongo tu. Unakula nyumba wakati kula tufali hauwezi. Unasafiri wakati hujasafiripo, uko hapo hapo. Ukicheza karata vile vile utasema uongo na utafanya vitendo vya haramu. Utasema nimekuoa, wamuoa mwanamume mwenzako. Maana mtu katoa seti sijui nambari 7, yule katoa sijui ndio unaita nini sijui dume, asema nimemuoa mke wangu. Dume kwa dume waoana. Nani wali aliyekuozesha? Na shehe aliyesoma hutuba ya ndoa ni nani? Halafu umefunga, ni kusema uongo. Hivi vijiwe havifai. Huu ni mwezi ujao, ni mwezi wa kuchuma. Kuchuma nini? Sio karafuu. Ni kuchuma thawabu. Ni mwezi wa kusoma sana Qur'an, ni mwezi wa kufanya sana ibada. Wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia uwezo wenye kipato, halafu ambao wanafahamu faida za mwezi huu, basi wallahi huwa Ramadhani nzima kuanzia kesho ikianza au kesho kutwa, wao wanaingia kwenye itikafu mpaka Ramadhani inamalizika.
Naye shekhe wangu, katika shekhe wangu mmoja miongoni mwa walimu wangu ambao wamenifundisha wamenisomesha, mmoja katika walimu wao, hiyo kazi moja naye anafanya. Ikifika Ramadhani anajichimbia sehemu msikitini mpaka Ramadhani inamalizika, futari daku anapelekewa huko huko. Ashaacha tayari, uwezo anao, keshaacha masurufu nyumbani kwake. Kwa hiyo ina maana ile Ramadhani unaichuma kweli kweli inakuwa. Na mimi nilikuwa nikifaidika sana, maana ilikuwa Ramadhani ndio napata kusoma zaidi kwake, maana nilikuwa ninajua na yeye alikuwa akinipa hiyo opportunity, niko msikiti mara hii, niko msikiti fulani, njoo, nakwenda na vitabu vyangu nasoma shiba yangu. Lakini sisi uwezo hatuna, wakaenda ukakaa itikafu, uko ukikaa itikafu futari huna, nyumbani hakuna kitu, usije ukafanya hivyo. Hiyo funga peta kuwa sivyo. Unakwenda kukaa itikafu huku watu nyumbani hawana chakula, hawana futari, sivyo? Lakini wale ambao Allah kawajalia, hata wale watu wa tablighi kwa mfano, ni mara nyingi sana na wanajipanga hivyo. Unakuta Ramadhani nzima mtu anasema anaipanga ni kwenye kutoka ile Ramadhani, anatoka Ramadhani nzima. Yaani Ramadhani yeye anakuwa kwenye pembe nne za msikiti, hataki kuona mambo ya nje, hataki kufanya nini. Shekhe, ni vyema sana karata tuzichaneni kama tushanunua, na kama hatujanunua tusinunue karata. Huu si mwezi wa kucheza karata sana. Tusifanye vitendo vya watu wa Sayyidina Lut alayhi salam. Hivi ni michezo ambayo ikichezwa na watu wa Sayyidina Lut alayhi salam ambao waliangamizwa, wakicheza karata sana, wakijambiana, wakicheza mabao sana, makera, ndiyo michezo yao yalikuwa. Si tusiige hii. Huu ni mwezi wa ibada, kuabudu sana, kukirimiana sana, kuombeana dua sana, sadaka sana. Ndiyo mwezi huu. Ndio maana tukasema huu mwezi wewe usiogope futari. Huu mwezi watu mpaka wale waliokuwa watu waliokuwa hawatoi, huu mwezi hutoa. Na ndiyo maana miongoni mwa lengo moja la Allah kuweka mwezi wa Ramadhani katika malengo mengi, basi moja ni hilo, kuwafanya wale watajiri wajue, waingie kwenye mafunzo, wajue kwamba masikini wanakuwa na hali mbaya, kwa sababu wao vyakula vimejaa kwenye mafriji yao, kukipungua kidogo kala. Kwa hiyo hajui shida ya njaa. Lakini Allah akauweka mwezi wa Ramadhani ili mpaka matajiri na wao waingie kwenye kufunga mchana mzima, hali akikaa anajua kumbe njaa ya umma hivi. Mi mwezi mmoja wale masikini wanakosa kula siku ile, siku mbili hapata kula, wanakuwaje? Huruma itamjia, atakuwa anatoa sadaka. Aone na yeye ile John Julai kwamba kumbe hali iko hivi. Na kweli unakuta Ramadhani kuna sadaka nyingi zatolewa. We utakuta tu mara ukakuletea iftari, mara ukakuletea nini, kakuletea. Yani Ramadhani inapita kwa wepesi sana, ina baraka zake. Lakini tulisema hutuba yetu itakuwa na maswali mawili. Swali la kwanza ni hili, Ramadhani twaipokeaje? Tumejiandaa vipi? Swali la pili, kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala funga akaiweka katikati baina ya imani na takwa? Katika kuitaja kwenye ile aya ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kwanza kaita imani, halafu ndio akaita funga. Kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa kwenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu, la'allakum tattakuna, ili muwe wacha Mungu. Kwa hiyo funga imetajwa kwati, kwanza imetajwa imani, halafu funga, mwisho takwa. Kwa nini Allah funga aitaje hapa katikati baina ya imani na takwa? Wa kabla an nujiba ala hadha sual, kabla hatujajibu swali hili, fala budda an nasala sualaini, lazima tujiulize tena maswali mawili. Ma huwa al-iman? Kwanza, kabla ya kujua kwa nini funga ikakaa katikati baina ya imani na takwa, tujiulize maswali mawili kwanza. Nini imani? Swali la pili, wama huwa taqwa, na takwa ni kitu gani? Tukipata jawabu hili na hili, tayari ili jawabu la funga kukaa katikati tutakuwa tumelipata. Ma huwa al-iman? Al-imanu huwa tasdiqun qalbi likulli ma jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Imani ni sadikisho la ndani ya moyo. Ni sadikisho la ndani ya moyo. Kusadiki nini? Kusadiki kila ambacho amekuja nacho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hii ndiyo imani. Lugha nyingine wanasema laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli. Imani haipatikani kwa kujipamba tu kwamba labda umvaa kanzu nzuri, umpiga pasi, umevaa na joho na kofia kubwa ndio unaitwa muumini. La, wala kwa kutamani kwamba mimi muumini, kwa kujisema sema tu muumini, hapana. Lakini imani ma waqara fil qalbi, imani ni kitu ambacho kinakita ndani ya moyo, ni kitu ambacho kiko ndani ya moyo na kikiwepo hakijifichi. Wasaddakahu al-amal, lazima kitasadikisha na matendo. Kitakujua mtu ana imani, lazima na matendo yake yatakuwa mema. Ni kitu cha moyoni ambacho kikiwepo lazima kitazalisha matendo mema kwa huyo mwenye imani, tofauti na tunavyojua sisi. Sisi ukipanda daladala tu imejaa watu wamening'inia, halafu ulipopanda kijana akanyanyuka akakwambia mzee njoo ukae kwenye siti. Unasema yule kijana ana imani kwa kuwa akakupisha siti. Hiyo sio imani, hiyo ikramu, kakukirimu tu. Imani ni kusadiki yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni ikramu. Hata yule aitwaye John Paulo Mkiri anaweza kukupisha tu, naye akiona mzee basi anakupisha mzee, karibu kaa, tena na kwa heshima kabisa atakupa. Wala hamuamini Nabii Muhammad wala haamini Uislamu, lakini atakupisha na atakutukuza na atakufanyia la kufanyia. Ukifanya anaweza taka kuchukua akakuweka kitako na akakupuliza akakubembeleza. Ile sio imani, ni ikram. Imani ni kusadiki na kuamini yale aliyokuja nayo Mtume. Kwa ufupi, imani ni amrun siri, ni jambo la siri. Hawezi kulijua mtu akamuona mtu ayule muumini. Unaweza ukamuona mtu muumini kwa vigezo zetu sisi tunavyochukulia, mtu akivaa kanzu ana ndevu kama zangu na kofia, basi alafu atembea kama aogopa kukanyaga ardhi, basi wewe unaona kipimo unamwita yule muumini. Pengine mwanga huyo. Nashangaa nini? Pengine mwanga usiku ageuka nyau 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 nyau. Lakini imani ni kuamini yale ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu ukayafanyia kazi. Kwa hiyo imani ni kitu ambacho cha siri, hakijui mtu, Allah mwenyewe ndo anajua huyu muumini. Na ndiyo maana wale Waarabu Wabedui walipojisifu wakajiita ni waumini, Allah aliwakatalia. Asema qalat al-arabu amanna, walisema washamba wale mabedui kwamba tumeamini. Allah akasema lam tu'minu, hamjaamini. Walamma yadkhul al-iman walakin qulu aslamna, hamjaamini, nyi semeni tumesilimu tu, ni Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu walamma yadkhul al-iman fi qulubihim, haijaingia imani ndani ya nyoyo zao. Kwa hiyo imani ni kitu ambacho kiko ndani ya moyo, kwa si kitu cha kukiona mimi na wewe. Muumini wewe humjui na mimi simjui, amjua Allah subhanahu wa ta'ala. Waweza ukamkuta mtu ukamdharau, ukamuona huyu huyu kakaa vibaya vibaya, mtu mpumbavu mpumbavu, kumbe ni muumini mzuri sana. Naogopa mfanyie uovu uone. Allah hakuachii, kwa sababu Allah kasema man aada li waliya fakad adhintu lahu bilharbi, atakayemfanyia uadui kipenzi changu huyo ameshanitangazia vita, nitapambana naye. Kwa hiyo imani ni kitu cha siri. Wama huwa takwa? Takwa pia nini? Mtume salama siku moja alikaa akawaidhi watu akasema, attaqwa hahuna, takwa iko hapa. Wayushiru ila sadrihi, akawa anaashiria kifuani kwake, iko hapa. Hakuwa na maana kwamba ajisifia kwamba takwa yeye ndio mwenye takwa. Akusudia kwamba takwa ni kitu cha ndani ya moyo. Kwa hiyo imani ni kitu cha siri, takwa ni kitu cha siri, si ndio? Basi ndiyo maana nafunga ikakaa katikati, kwa sababu nafunga ni siri. Funga ni siri yako baina wewe na Mola wako. Shekhe, unaweza ukamka asubuhi shekhe, ukapiga ugali ukakupata vizuri sana, si ndio? Ukapiga na maji yakakupata, halafu ukatoka nje shekhe, ukawa unaugua, leo kali, funga ya leo inajua bwana kali sana, na watu wasijue, jua wewe mfunga kweli, kumbe umevimbiwa. Unaweza ukaingia chooni, ulipoingia kukoga ukamnywa maji akuona nani?
Unaweza ukala kwa mazingira ya kujificha yote, unaweza ukala na usionekanwe, lakini Allah akuona. Ukitoka nje si twajua wewe umefunga tu, lakini Allah ajua kwamba wewe haujafunga au umefunga. Kwa hiyo funga ni kitu cha siri, ni siri yako wewe na Mola wako. Pale ulipokuwa unaweza ukala na usionekanwe na vyakula unavyo, lakini ukasema siwezi kula kwa sababu Allah kanikataza kwa muda huu mpaka ufike muda fulani. Ndiyo maana inahitaji imani kweli kweli. Ndio maana ukunywa kutajwa imani kwanza. Mwenye kuyafanya haya lazima awe na imani kwamba eti maji yanayo, juisi anazo, chakula anacho, halafu na njaa anayo, aseme sili. Kwa nini huli? Allah kanikataza. Inahitaji imani. Na ndiyo maana Allah kwanza akawaita waumini, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam, kwa maana ndiye anayeweza kutekeleza hilo. Aliyekuwa si muumini hawezi hata siku moja, chakula anacho akae na njaa, sema mimi halinipati hata siku moja. Hata kama ni Muislamu atapiga, atapiga, akitoka nje atakuja maskani akwambieni tu, leo bwana atakusifieni funga ya leo ina shida sana, kumbe ashashiba yeye. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina almuslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa tunabuna bi Allah kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad din wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, usikum wa nafsi bitaqwallah. Watukufu wa Islam, na kuhusieni tena kwa mara nyingine kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo sababu ya kukaa funga katikati, kwamba siri, siri na siri imekaa katika, zote ni siri baina yako na mja wako. Imani ni jambo la siri wewe na mja wako, wewe na Mola wako, lakini na takwa pia ni jambo la siri. Humjui mcha Mungu ni nani, amjua mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia na mfungaji humjui vile vile, amjua Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo sababu ya funga kuwekwa katikati. Ayuha al-ikhwatu aiza, inna Allah amarakum bi amrin bada bihi bi nafsi wa thanna bil malaikati al musabbihati al qudusi wa thalatha bikum ayuha al mu'minuna min bariyati jinni wa insi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ij'al hadha shahra al-kadima shahidan lana la alayna, farij fihi al-kurub wastir fihi al-uyub waghfir fihi adh-dhunub ya allama al-ghuyub. Allahumma atik rikabana wa rikaba abaina ummatina minan nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ij'alna lisanan dhakira wa qalban shakira wa badana ala al bala'i sabira wa zawjatan salihatan tu'inuna fi amri dinina wa dunyana bi rahmatika ya arhamar rahimin, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.